Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Anza kwa kuangalia chanzo cha tatizo. Kabla ya kuendelea na ukarabati, hakikisha umepiga chini ya kifaa chako na kuangalia nyaya au viunganishi vilivyovunjika. 2. Fanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Angalia kama kuna vumbi au uchafu kwenye mashine ambayo inaweza kuathiri utendaji wake. 3. Ikiwa unakutana na tatizo la joto kupita kiasi, angalia vichujio vya hewa na uhakikishe havijazibwa. 4. Weka kifaa chako kwenye uso wa ghorofa na usisahau kuangalia hali ya betri au umeme. 5. Ikiwa unapendelea, unaweza kutumia huduma ya kuchukua nyumbani kwa ukarabati. Hii inamaanisha kuwa fundi atakuja nyumbani kwako kuchunguza tatizo. 6. Baada ya kutathmini tatizo, fundi atakupa makadirio ya gharama za ukarabati. Ni muhimu kupata makadirio haya kabla ya kuendelea ili uweze kupanga bajeti yako. 7. Ikiwa tatizo ni kubwa, unaweza kuamua kununua kifaa kipya. Kumbuka, ni muhimu kujua gharama ya ukarabati kabla ya kufanya maamuzi. 8. Baada ya ukarabati, hakikisha unafanya matengenezo ya mara kwa mara ili kuzuia matatizo ya baadaye. 9. Mwishowe, jaribu kifaa chako mara kadhaa ili kuhakikisha kinatumika ipasavyo kabla ya kumaliza mchakato wa ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.